Mbunge wa Mbeya kwa tiketi ya Chadema Joseph Mbilinyi ama Mr. Sugu Moto Chini ameweza kutimiza kile alichoagizwa na wananchi wake akakiseme bungeni. Watanzania wamekuwa wakilalamikia serikali inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli kwamba ina tabia ya kushikilia maiti za watu wanaofariki katika hospitali zake mpaka watakapolipa malimbikizo ya pesa za matibabu walizokuwa wakidaiwa. Hali hii imekuwa ni kero ya Watanzania kwa kipindi kirefu. Mr. Sugu amepambana na serikali na Wizara ya Afya kwa ujumla mpaka serikali ilivyokubali kufuta taratibu zilizokuwa zikitumika za kushikilia maiti mpaka zitakapolipwa pesa za malimbikizo ya matibabu. Msikilize Mr. Sugu akifafanua zaidi juu ya utaratibu huu uliokuwa ukitumiwa na serikali.
Wewe Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnasema kwamba hamjakosa fedha za kutibu Mtanzania. Nyinyi mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania kwa sababu wamekosa fedha za matibabu. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania, nenda Muhimbili, nenda hospitali zote za serikali. Mtanzania mwalimu mshahara wake 300,000, 400,000, analazwa, anaumwa ugonjwa serious, analazwa miezi mitatu minne, bili inakuja milioni 7, milioni 8, milioni 9, anafariki dunia. Anashikilia maiti. Mnashikilia maiti nyinyi za Watanzania.
Tamko la serikali ni marufuku kwa hospitali yote ya umma kuzuia maiti. Ni marufuku kwa hospitali yote ya umma kuzuia maiti. Ni kweli lazima hospitali zipate gharama ambazo walitumia katika kumuuguza mgonjwa, lakini watafute njia nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi watalipa lile deni na sio kuzuia maiti.